Sote kama mtakumbuka, tulikuja siku ya tarehe 4 na tukakubaliana kwamba mishahara hii itakuwa ishalipwa ifikapo tarehe 11. Kwa ndani ya wiki moja itakuwa tayari imeshalipwa, na tukaahidi kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe 11 tutakutana asubuhi hii, na tumefika. Lengo ni kuja kufuatilia kwamba je, lile agizo limefuatwa? Tunajua kwamba tayari kulikuwa na taratibu zimeshaanza, maombi ya kibali kupitia ZSSF, lakini vile vile na suala la ulipaji wa mishahara hii. Sasa kilichotuleta sisi hapa leo ni kuja kufuatilia lile suala limetekelezwa, la kwanza. Lakini la pili sasa, zile hatua zilizofuata tutawekeana miongozo ili tuweze kufanikisha hili suala. Kwa hiyo namuomba sasa mkuu wa shule utupe hatua iliyofikia na makubaliano yenu, halafu tena tuweke utaratibu tuhakikishe kwamba hili swala kama limekamilika kwa pamoja, kila mmoja apate maslahi yake na haki yake inshallah. Nashukuru.
Kwa hiyo kuhusiana na masuala zima la malipo ya mshahara, dhamira, kwa sababu tayari tulishazungumza mpaka tarehe 11. Tukiwa tunazungumza sasa hivi bado ingali asubuhi, hatujaweza kulikamilisha moja kwa moja. Na tulitakiwa kwa mujibu wa utaratibu tuzilipe zote, kwa kila mmoja aikalipwa pesa zake zote ambazo anadai. Na kwa bahati tulijaribu kukaa kitako, maana siku ile ya mwanzo kikao kile kilikuwa kiko hot sana, mpaka ikafika wakati tukajaribu kutengeneza taarifa ambayo kidogo kwangu mimi ili vile kunikwaza, ambayo imenipeleka mbio zaidi na zaidi. Ndio mwisho nikaona kwamba hapa atakuwa naweza kwangu, basi angalau nifanye utaratibu wa kuweza kuomba kwa angalau niweze kutoa kwa mfumo wa installation ya hatua ya kwanza kutokana na kuikimbilia hii tarehe. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kwa sababu ndo kwanza sasa hivi bado tupo, hatujaweza kulikamilisha hilo jambo, bado hatujasainisha walimu wetu walipa hizo fedha hadi sasa. Kwa hiyo kubwa langu niseme kwamba dhamira na nia ya ukamilifu, na nimedhamiria ili swala kulimaliza na kulikamilisha kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi linaninyima usingizi katika hili swala, kutoka hali ilivyo sasa hivi ishakuwa zaidi na hatari zaidi, lakini nahisi nifanye hili swala kadri itakavyokuwa, inshallah nilikamilishe. Lengo langu mamangu ni hilo, na si nilipoizungumzia ile nilikuwa na tafsiri ya kuona kwamba wiki hii ni wiki ambayo yameelekezwa kufanya. Bahati mbaya, bahati nzuri kidogo pia imeingia na hii wiki nini holiday na nini, sasa kabisa ikasababisha kidogo kuna vitu fulani vimesababisha kuskip, kusogeza, sababu kuna baadhi, huyo mtu ambaye mkuu ambaye anahusika pale pia siku ile alikuwa na vikao vyake Dodoma, vikao vya siku mbili. Siku ya Jumatatu alikuwa na siku ya Jumanne, lakini Jumanne ikabidi akacancel ikaenda siku ya Jumatano. Kwa hiyo karudi da siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi. Hilo ndio jambo ambalo lilipelekea likatusogeza kidogo, limezidi kunipa headache. Kwa utaratibu ni huo ndio uliofikia. Nafikiri niseme kwamba naomba niwasilishe na naomba Bi Katibu, siko na dhamira wala nia ya kupingana na utaratibu wa serikali, na niko na nia safi na nia moja kwa moja kutekeleza masuala kwa muda mfupi tuwezekanavyo inshallah. Na lengo langu kama nilivyotaja siku ile, ilikuwa nimetoa tarehe ile na watu, hata mimi mwenyewe binafsi watu walishangaa mbona muda mdogo, lakini kwa sababu nilikuwa nafahamu jambo gani ambalo nategemea litokee.
Maelezo kishazungumza mmiliki, naelekea kwenu nyinyi. Tulipoondoka wizara ilisema kwamba tulipe mishahara yetu yote ya miezi 11 pamoja na ZSSF, na tukasema ikifika leo tarehe 11 tunakuja kufanya nini? Kuja kuhakikisha kweli kimefanywa. Lakini tarehe 5 mwajiri kaleta ombi kwamba atalipa mishahara ya miezi 6 ikifikapo tarehe 11. Haikuwa consensus, lakini alileta ombi. Lakini na ombi hilo la miezi 6 lilikuwa lini mwisho? Leo. Hiyo miezi 6 atalipa leo. Sasa na mpaka sasa hivi tunazungumza hakuna ambacho kilichofanyika, hakuna mtu yote ambaye alolipwa. Sasa sisi kama wasimamizi wa haki zenu tunataka maoni yenu sasa.
Mnasemaje kwenye suala hili?
Wanaotudai tushawaambia ahadi ni leo, na yeye kashaeleza kama ndani ya leo hii hakujacha. Kwa hiyo tuache hii siku bado tuendelee na sisi, tushasubiri miaka iliyopita, tushasubiri kipindi kirefu, tuje tushinde ni leo. Kwa hiyo hatuna tatizo, hatuna nini, tutakaa mpaka huo muda. Tukishaliona leo nini tena basi tutakubaliana.
Mie nafikiria la leo lifanywe leo leo, hata kama itafika hiyo jioni hiyo magharibi, tupo hapa tunamsubiria.
Narejea tena, hata kama nimeikamata pesa sasa au sasa baadaye, lakini bado kuna mambo ambayo mengi yatahitajika kuyafanya mimi. Kwanza, okay, ni majukumu mengine bado ninayo yamenikabili. Nafikiri wanayafahamu. Nikitoka sasa hivi hapa nini cha kukifanya? Kuna kitu nikifanya sasa hivi ndani ya muda lisali moja au lisali moja na nusu niwe nimelitekeleza jukumu jingine. Lakini kwa hii namna ilivyo, basi ikiwa kwamba hawa walimu hawa wanaosema walinisubiri miezi kadhaa na kweli wamechoka, sawa, lakini mimi naweza nikakwambia wazi kabisa commitment yangu mimi kama mie, basi inaweza kuikamilisha ahadi yangu kiukamilifu zaidi ni hiyo siku ya Jumanne.
Tumesubiri, ni kweli tumesubiri miezi mingi, lakini subira siku chache jamani isitushinde. Inshallah tumuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, wakati na mwenyewe kakiri na kashaapa atatekeleza, ila ili tusitetereke, tutulie kama tulivyotulia.
Insha Allah, palipo hai Jumanne sio mbali, sawa eh? Kwa hiyo tutakubaliana, tutamsubiri biidhnillahi hiyo siku ya Jumanne tukijana.
Endapo itakuwa Jumanne hakikutoka chochote, sisi hatutokuwa tena na huruma na wewe. Mimi wa kwanza, kwa sababu tarehe zimeshakuwa nyingi. Mimi wa kwanza nasema mapema, Jumanne ikiwa halijatekelezeka hata hiyo ya miezi 6, mwalimu wangu, najua amesomesha, mwalimu wangu, bosi wangu, mimi hapo tena sitokuwa na stahamala tena, mimi hapo itakuwa imeniishia, kwa sababu matatizo yangu unayajua, unayajua vizuri sana, tena unayajua haswa. Mimi nakuomba na nakuombea kwa Allah, Jumanne ufanikiwe na tulifanikishe hili. Asante sana.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia tu mwajiri kuwa kamisheni pamoja na nyie, kamisheni inakuwa kwa kawaida yake sio kama ni polisi au mahakama inohukumu pale pale. Kamisheni kawaida yake ni kuimarisha mahusiano sehemu ya kazi. Mahusiano yanapatikana vipi? Mahusiano yanapatikana kwa njia ya mazungumzo baina ya mwajiri na wafanyakazi wake. Kama kuna chama, basi baina ya chama cha wafanyakazi na mwajiri aliyokuwepo sehemu ile, ili tufikie muafaka. Ikishindikana hapo, ndo kuna hizo hatua nyingine. Kwa hiyo hapa kidogo sijui kama kulikuwa na mazungumzo baina ya wafanyakazi na mwajiri, lakini kwa upande wa kamisheni kulikuwa na hatua tofauti za ufuatiliaji wa hili. Mwenzangu anaweza akaeleza hiyo namna ilivyokuwa. Lakini la pili, ikiwa mazungumzo yameshindikana, ndo tunaenda kwenye hatua nyingine, hatua ya kutoa compliance order, ili yale ambayo yanatakiwa yafuatwe kwenye sheria yatekelezwe.
Kamisheni ya kazi ilifanya juhudi kubwa sana katika suala hili. Naamini walimu wanafahamu, hata mkurugenzi naye anafahamu. Tushakuja si mara ya kwanza, tushakuja si mara ya pili, wala si mara ya tatu, na tukapewa ahadi kama hizi. Sasa angalizo tu kwamba sisi tumeshatoa compliance. Kifungu cha 106(3) kimeshazungumza kwamba mwajiri atakapokuwa amekiuka kulipa mshahara mfanyakazi, maana yake sheria inataka kufuata mkondo wake, na hilo tushalifanya. Tushatoa maelekezo, tushatoa ripoti, mpaka kutoa hii compliance order. Maana yake ni hatua ya mwisho ya kama ofisi kutekeleza kile ambacho tulipaswa au tunachopaswa kukitekeleza, kumpeleka mahakamani mwajiri. Huko mahakama ndio itakaweza kuamua kitu gani anatakiwa afanye, lakini mishahara wafanya kazi kwa sababu ni haki yao na walifanya kazi, manake mwajiri vile vile atakuwa na wajibu wa kulipa.
Tushatumia busara na hekima. Ikifika Jumanne kwa idhini ya Allah hajalipa, tutampeleka mahakamani. Kule kuna vyombo Za sheria na taratibu ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo wao wataweza kufanya nini sasa? Kutushauri, kuchukua hatua za kisheria zilivyo na kuona haki vipi inatendeka. Lakini kwa upande wetu sisi, kwa mujibu wa sheria zinazotusimamia, tushafikia mwisho. Hichi kinachofuata tangu tarehe 4, tarehe 11 na tarehe 15 ni busara na hekima na kulinda amani na utulivu katika nchi yetu. Na ndo amani yetu. Kwa nakuombeni tuvute subira mpaka hiyo Jumanne kwa idhini ya Allah.